Lemburis Saputu Mollel atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula. Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya ardhi. Naomba nianze kwa kumpongeza Waziri wa Ardhi pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri wanayoifanya, na wizara hii kwa kweli wamejitahidi kuituliza kwa kiasi fulani. Lakini pamoja na kazi nzuri wanayoifanya Mheshimiwa Waziri na naibu wake, kuna changamoto mbalimbali ambayo sitaacha kuendelea kuwaambia ili waweze kwenda kuendelea kutatua na kuhakikisha kwamba wanazidi kung'aa. Kwanza kabisa swala la urasimishaji wa makazi. Swala la urasimishaji wa makazi ni changamoto. Mmekuja na mpango wa kuwapa makampuni ili waweze kufanya urasimishaji wa makazi, lakini makampuni haya hayana uwezo. Na hayana uwezo kwa sababu hawana wataalamu mahususi wa kuhakikisha kwamba wanapima ardhi kwa manufaa ya wananchi. Wamekuwa kama ni matapeli tapeli fulani hivi ambao hawana kule kijijini, kwanza hawaeleweki, wakienda wanajificha ficha, hawana ushirikiano na viongozi wa vijiji, kata na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima, wizara nzima, wakaangalia eneo hili la urasimishaji wa makazi, ikiwezekana waangalie yale makampuni ambayo hayana uwezo, lakini pia waongezee halmashauri ili iweze kushirikiana kuhakikisha kwamba wananchi wanapimiwa ardhi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni swala la wawekezaji kutumia mashamba makubwa kukopa fedha katika taifa letu na hatimaye kuingia mtini watakapokuwa wamepata hizo fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni swala la kuangalia kwa makini, kwa sababu wawekezaji wanakuja wakisema tunawekeza, lakini mwisho wa siku wanakopa fedha kwenye benki zetu na kwenye taasisi zetu za fedha na baadaye wanatoweka na fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe mfano mmoja. Kuna shamba moja kwenye jimbo langu la Arumeru Magharibi, Lucy Estate. Mwekezaji huyu alikopa fedha kutoka benki ya Standard Chartered na baadaye wakakopa NSSF kiasi cha shilingi bilioni 9, zaidi ya bilioni 9. Wametoweka, hakuna uwekezaji wala chochote. Wakati huo huo, baada ya kuona Standard Chartered inataka kuuza hiyo shamba na NSSF, waliamua kuweka objection mahakamani. Sasa tunaona sisi ni kwamba tunapata hasara kwa sababu ya mali yetu. Shamba ni letu, fedha tumewakopesha. Kwa nini tunawaachia hiyo loophole la kiasi hicho? Ninashauri serikali kwamba ni vizuri kama mwekezaji anakuja ajitahidi, tuseme umekuja unataka kuwekeza Tanzania kuhusu masuala ya ardhi, basi uwe na 50% wa unachotaka kuwekeza ndio uweze kukopa kwenye benki zetu na taasisi. Kivinginevyo tutaendelea kupoteza ardhi na mwisho wa siku wananchi hawatakuwa na faida na serikali yetu haitakuwa na faida yoyote. Kwa hiyo naomba waziri atakapokuja atuambie ili eneo la wawekezaji kutumia loophole hiyo. Hatusemi wawekezaji ni watu wabaya, ni wazuri, lakini sheria zetu tunaziangalia vipi ili ziwe na manufaa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili lingine ni swala la mashamba pori. Kumekuwepo na mashamba pori. Kwa mfano shamba la hilo la Lucy sasa ni zaidi ya miaka kama 15 liko, ni shamba zuri, lina rutuba, Arusha hakuna elimu. Shamba la Gomba Estate liko pale, ni shamba zuri, halilimwi. Lakini tunazungumzia kilimo. Tunazungumziaje kilimo kama tunaweza kuacha maeneo mazuri kama hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, bila kutumia kwa manufaa ya wananchi wetu ili kuongeza ajira, kukuza uchumi wa nchi yetu? Tunasema kilimo, tunatunza ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba waziri pia maeneo haya yaangalie, kwa sababu inaumiza sana. Wananchi hawana ardhi, lakini ardhi inalala miaka 15, 20, 30 hailimwi, na ni ardhi ambayo inalimika vizuri, inaingia kila aina ya mazao. Inasikitisha na inakera, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shamba la Aga Khan ambayo walisema wanajenga chuo kikuu tangu mwaka 2006. Wameng'oa kahawa, hiyo shamba ilikuwa inaajiri zaidi ya watu 1500 mpaka 2000. Wameng'oa makahawa, wamefanya nini? Wamesema wanajenga chuo kikuu tangu 2006.
Hawajajenga chuo kikuu mpaka leo. Je, si ukiukwaji wa sheria za ardhi? Sheria namba 5 na namba 4 za ardhi na sheria zingine za umiliki? Ni kwa nini Mheshimiwa Waziri sehemu hii usiangalie? Ili shamba la Aga Khan wananchi wanalalamika ni zaidi ya ekari 4,000 kasoro limekaa kwa sababu gani? Na ni eneo ambalo inaingia aina ya mazao yote. Ilikuwa inalimwa maharage, ilikuwa inalimwa ngano na mazao mengine mengi, maua na kadhalika. Wananchi walikuwa wanapata ajira, hakuna. Serikali sasa hivi haipati kodi kutokana na mazao ambayo angelimwa pale, hakuna. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeacha, tumenyamaza. Je, Aga Khan tunawaogopa? Siamini kama Mheshimiwa Waziri Lukuvi anaweza kuwaogopa Aga Khan, kwa sababu wanatakiwa kila mtu, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Sisi wote tuko chini ya sheria. Kwa naomba eneo hili liangaliwe hasa katika shamba la Aga Khan. Na naomba Mheshimiwa Waziri atembelee hilo eneo, akague shamba lote aone. Asione tu kwamba sisi tunaongea kwa sababu labda tuna chuki. Hapana, tunataka kueleza namna na azma ya wananchi ambao tunataka taifa letu liende. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shamba hilo la Gomba Estate pia tumewapa JKT, sawa, lakini je, wananchi ambao walikuwa wako maeneo hayo wao wanapata nini? Hili nalo tuliangalie Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, niende eneo lingine la mabaraza ya ardhi. Mabaraza ya ardhi inaanzia kwenye ngazi ya vijiji kwa maana ya kushauri, kata na baadaye wilaya. Mabaraza hayo Mheshimiwa Naibu Spika, hasa katika ngazi ya wilaya kuna changamoto kubwa, ucheleweshaji wa kesi. Kesi inaweza ikakaa mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Hii sio sawa, ni kuwakosesha wananchi haki Mheshimiwa Naibu. Hili nalo liangaliwe. Lakini pia mabaraza haya yanatakiwa waangaliwe namna ya kutoa secular, kuwapa posho, hasa watu wa kwenye ngazi ya kata wanateseka. Tunaepukaje rushwa? Tunasema tunaondoa rushwa kwenye mfumo wa mahakama kama watu hao hatujawekea mfumo mzuri. Kwa mfano, ufunguzi wa kesi kwenye baraza la kata, hizo makaratasi wale watu wanapata wapi kama hakuna chochote ambacho wanapewa kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi? Lakini kuangalia pia namna ya kuwasaidia kuwapa posho. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro ya ardhi hasa baina ya wananchi na taasisi zetu za umma imekithiri. Kwa mfano, kuna mgogoro wa kata ya Oldonyo Sambu. Wananchi wale waliondolewa kutoka Oldonyo Sambu, wanajeshi letu likachukua eneo hilo. Ni zuri sana kwa sababu ni manufaa ya taifa letu, lakini sheria inasema mtu anapotaka kuchukua ardhi lazima apewe fidia. Tunaomba serikali ihakikishe kwamba inapotaka kuchukua eneo iwape wananchi fidia, na wale wananchi wa Oldonyo Sambu wakumbukwe, kwa sababu ni haki yao ya msingi. Kuwaondoa bila kuwapa haki si sawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wananchi wa Nengungu. Wananchi wa Nengungu kata ya Musa walishinda kesi Mahakama Kuu toka mwaka 2016, lakini taasisi yetu ya TMA imeng'ang'ania. Ni kwa nini? Kwa mtu siheshimu sheria? Kwa naomba bado hii migogoro tunaomba itatuliwe, kwa sababu wananchi wanajiona kwamba sio, hawana haki. Na wakati naamini kwamba chini ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu, Chama cha Mapinduzi imetengeneza ilani ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao kikamilifu. Kwa hiyo naamini hili litatendewa haki. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine, kuna shamba lingine ya Mlangarini Kiserian, nayo hali kadhalika ni hivyo hivyo. Wananchi wamenyang'anywa kupitia jeshi, lakini bado hawapati haki zao kutoka kule Kiserian kata ya Mlangarini. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, nayasema haya ili Mheshimiwa Waziri aweze kuona kwamba kuna haja ya kuangalia maeneo, kushirikiana na wizara zingine kutatua hii migogoro, manake haileti picha nzuri kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, swala la mabenki kukataa kutoa mikopo kwa kutumia hati miliki ya kimila. Benki nyingi zinakataa hiyo hati kwa sababu wanasema haina value. Sasa ni vizuri Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla tuangalie hati hii, tusije tukawa tunasema tu tuweke hati ya kimila lakini wananchi hawanufaiki. Mtu kuwa na hati ni kwa ajili ya kumsaidia kupata mikopo na kadhalika na kadhalika na mambo mengine mengine mengi. Kwa hiyo kama haina value, basi serikali iseme wazi kwamba hii hati haina value, kwa hiyo wananchi wasihangaike kuiweka. Lakini naamini kwa sababu serikali ilikuwa na nia njema, hati hiyo lazima ina value. Kwa hiyo naomba baadaye pia atakapokuwa na wind up atueleze hiyo hati ni kwa nini mabenki hayapokei. Na kuna benki zingine inasema labda Tunaweza tukawapa milioni 3 tu mwisho ya hiyo hati, sababu hakuna. Kwa hiyo bado kuna changamoto katika hiyo hati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naunga hoja mkono. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula.